Sajili hizi zinafanana na zile sajili ambazo zipo ndani ya klabu ya Yanga ama hizi zitaongeza kitu zaidi? Kwa hiyo kama Yanga tuliona bora, uende kwa bora mara mbili. Mtu kama Celestin Ecua ni miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli kutoka kwenye ligi ya Ivory Coast, na yeye ndio MVP kule. Inasemekana amemalizana na klabu ya Young Africans na muda wowote huenda akatambulishwa pale, lakini yupo kijana ambaye alipita pia Ulaya, pata vizuri Chana na Doumbia, wapo kina Offen Chikola, vijana wa Kitanzania pia na wao wanataja kumalizana na kikosi cha Yanga. Lakini kwenye upande wa makocha yuko Julien Chevalier, lakini pia yuko Rulani Mokwena ambao hawa wanapigwa upatu sana, na taarifa zinaenda mbali.
Yes.
Mokwena alikuwa wa kwanza kuzungumzwa kwenye klabu ya Yanga na inasemekana alipewa mpaka baadhi ya fedha ili kuja pale Jangwani, lakini baadhi ya viongozi kama vile wameamua kubadilisha gia angani, wanasema huyu Mokwena ni kocha mzuri, lakini kwa project zetu kama vile Julien anaweza kawa mwalimu bora zaidi.
Yeah.
Hawa wachezaji wanaotajwa tajwa ndani ya kikosi cha Yanga, hizi sajili tano ambazo zinatajwa kuwa za moto kweli kweli, akiwemo na Fei Sali Salum Fei Toto, sasa ambacho nakiona kuelekea msimu wa mwaka 2025-26 kwa Yanga Afrika.
Makocha walivyokuja na kuondoka, kuja kuondoka na kuja Miloud. Kwa bahati nzuri sana Miloud akatengeneza timu ambayo haikuwa inamzunguka Stephane Aziz Ki moja kwa moja. Na bahati nzuri zaidi Stefani akaja kuondoka mwishoni katika mechi ambazo zilikwenda kwa mabingwa. Tuliona Yanga inacheza haikuwa inamiss sana Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo wanapaswa sasa kwenda sokoni kutafuta character ambao wanaweza kuja kuleta utofauti Yanga ile ambao maybe watu wanaweza kawa wameizoea.
Okay.
Watu wakangamua namna kukabiliana na Yanga kwa sababu tayari wanajua personality mmoja mmoja namna ambavyo alivyo na waka apply vitu ambavyo vinaweza kuwa outshine. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kuleta watu wenye sifa za tofauti na wakaita dimensions za tofauti tofauti kwenye kikosi chao na wakajikuta wanakuwa sasa na picha nyingine, kwa sababu picha walionao sasa hivi wengi wanaijua, wanaweza kukabiliana nayo, lakini wanapaswa kuleta watu ambao wanaweza kuleta tofauti, na ndio maana wako busy sana sasa hivi kutengeneza timu yao ambayo inaweza kukabiliana na hawa Giants wengine ambao ni Azam, Singida Black Stars pamoja na Simba.
Bana, ni wakati mwingine tena tunakukaribisha na kukualika karibu nyumbani mwana michezo mwenzetu. Niko naye hapa David Kampista kutoka Clouds FM. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake mwamba kweli kweli kutoka Clouds. Leo hii tumeamua kumbananisha na sisi ili tupate madini mawili matatu ambayo yanatokaga pale kwenye redio ya watu.
Sahihi. Sahihi.
Bwana, uko vizuri kaka?
Imara kabisa kaka.
Mungu anasaidia, uzima upo na tulalamiki.
Hatulalamiki.
Hilo ndio kubwa kaka.
Mtaji namba 1 upo, afya.
Yes. Yeah, kabisa.
Mengine ni yatokanayo baada ya.
Kabisa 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 kabisa.
Yeah, sure.
Bana Kampista, nataka tupige story. Bana, sisi tunapokutana ni mastori mastori tu. Sisi huwa tuzungumzi sana. Sisi tunapiga no bla bla.
Hatuna bla bla. No bla bla.
Sisi tunapiga mastori tu. Bwana Kampista, Young Africans imekuwa bora sana misimu minne.
Yeah.
Msimu wa mwaka 2024-25 miongoni mwa timu ambazo zimefanya bora, Yanga imefanya bora kwenye ligi, wamebeba kombe, wamekusanya makombe matano. Unanipata vizuri Season iliyomalizika.
Season iliyomalizika, yes.
Lakini bado msimu huu wanaendelea tena kuboresha timu yao, wanahusishwa na watu ambao ukiwasikia lazima kushtue. Unafikiri Yanga na nini hasa ambacho wanakilenga kwenye msimu mwaka 2025-26 kabla hatujatazama wale ambao wanahusishwa nao, akiwemo mwalimu Rulani Mokwena pamoja na mwalimu ASEC Mimosas?
Wanasema unajua kuwa namba 1
Yeah.
si kazi, bali ku maintain hiyo status ya kuwa namba 1 ndio mtihani mkubwa sana.
Ndio?
Unajua msimu uliopita Yanga wamebatizwa kwa maji ya wanasema wamebatizwa kwa moto.
Yeah.
Wamechukua ubingwa kwa njia ngumu sana. Msimu haukuwa mwepesi kwa sababu iliyobidi wasubiri hadi mchezo wa mwisho dhidi ya Simba. Mechi ya watani wa jadi, unajua uzani wa mechi kubwa ndio mechi ambayo inakwenda kuamua season yako kwenye ligi.
Ndio. Yeah.
Ilikuwa sio jambo jepesi. Mpaka kufikia mechi ya mwisho Yanga walikuwa tayari washachukua ubingwa misimu yote ambayo ilipita kabla msimu jana.
Okay.
Kwa hiyo kupitia season iliyopita wanajiona kabisa kwamba sawa walikuwa top, lakini waliokuwa nyuma yao ambao ni Simba wali raise bar. Yaani Simba, kitendo cha Simba kumaliza hadi mechi ya mwisho walikuwa bado na nafasi ya kuwa mabingwa.
Yeah.
Kwa Yanga haikuwa taarifa nzuri. Walipaswa wanakwenda kucheza dabi au mechi ya mwisho wakiwa wameshatengeneza tofauti baina yao na timu ambayo wanashindana nayo. Lakini msimu huu unaona Simba walikuwa toe to toe, walienda toe to toe na Yanga, kitu ambacho haikuwa kawaida. Ni hatari kwa Yanga ambayo tunasema ilikuwa ni top club kwa season hizi nne mfululizo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kupitia hilo sasa Yanga naamini ndicho ambacho kinawasukuma sasa kwenda sokoni, kwanza kwenye benchi la ufundi kwa adjust zaidi, lakini pia kuleta wachezaji ambao wataleta utofauti, kwa sababu season iliyopita yes, Yanga walijaribu kufanya sajili za wachezaji wengi ambao walicheza ligi ya nyumbani.
Yeah. Yes.
Dukeabuya ni wa hapa hapa, alikuwa Singida Black Stars.
Yeah.
Prince Dube kutoka Azam, Triple C Chama kutoka Simba.
Ndio.
Unaona hizo signing ni za wachezaji ambao walikuwa wanaijua ligi, lakini kwa bahati mbaya sana walipojiunga na Yanga iliwachukua muda mrefu sana ku click. Kwao wakawa ni wachezaji ambao hawaleti utofauti mkubwa kwa wale ambao walikuwepo, ambao walikuwa kwenye season zilizopita.
Yeah.
Kwa hiyo unaona Yanga ilistruggle sana kupitia hicho, lakini pia walipitia kipindi ambacho wachezaji wao ambao walikuwa ni bora hawakuanza na ule ubora wao.
Okay.
Mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye alimaliza kama mchezaji bora lakini pia mfungaji bora, hakuanza season yake vizuri kama ambavyo alimaliza msimu juzi.
Alimaliza pia kama top scorer, yes.
Kwa hiyo Chama anakuja wakati wengi tukiamini kwamba anakwenda kumchallenge Stephane Aziz Ki, lakini ikawa tofauti.
Okay.
Chama naye ikachukua muda kuingia kwenye kikosi na kuanza kudeliver, lakini Aziz Ki pia kwa sababu alikuwa mchezaji bora, makocha aliendelea kuamini kwamba gari itawaka muda wote. Wakati wanaendelea kumpa time, timu ikawa inachelewa kuchanganya, lakini bado imani kubwa iliendelea kumzunguka yeye, na bahati mbaya yeye akawa na vitu vingi vya nje ya uwanja. Tunafahamu alikuwa na issue za ndoa na vitu kama hivyo, ilimchukua kama binadamu, mimi naelewa.
Yeah.
Kwa hiyo sehemu ambayo pia ilipelekea Yanga kuchelewa ni Aziz Ki kuchelewa kurejesha fomu yake. Yanga ikachelewa kwa sababu na yeye timu ilikuwa inacheza kumzunguka yeye. Bahati mbaya sana, lakini bahati nzuri makocha walipokuja na kuondoka, kuja kuondoka na kuja Miloud, kwa bahati nzuri sana Miloud akatengeneza timu ambayo haikuwa inamzunguka Stephane Aziz Ki moja kwa moja.
Yeah.
Na bahati nzuri zaidi Stephane akaja kuondoka mwishoni katika mechi ambazo zilikwenda kwa mabingwa, tuliona Yanga inacheza haikuwa inamiss sana Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo wanapaswa sasa kwenda sokoni kutafuta character ambao wanaweza kuja kuleta utofauti Yanga ile ambao maybe watu wanaweza kama wameizoea.
Okay.
Watu wakang'amua namna kukabiliana na Yanga kwa sababu tayari wanajua personality mmoja mmoja namna ambavyo alivyo, na waka apply vitu ambavyo vinaweza kuwa outshine. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kuleta watu wenye sifa za tofauti na wakaita dimensions za tofauti tofauti kwenye kikosi chao, na wakajikuta wanakuwa sasa na picha nyingine, kwa sababu picha walionao sasa hivi wengi wanaijua, wanaweza kukabiliana nayo, lakini wanapaswa kuleta watu ambao wanaweza kuleta tofauti, na ndio maana wako busy sana sasa hivi kutengeneza timu yao ambayo inaweza kukabiliana na hawa Giants wengine ambao ni Azam, Singida Black Stars pamoja na Simba.
Sawa, bana, Kampikta huyo ametupitisha japo kidogo kutazama namna ambavyo Young Africans wanaendelea kukiimarisha kikosi chao na wamepata kusikia msimu ulikuwaje kwa upande wao, lakini ziko sajili tano Kampikta ambazo zinatajwa kweli kweli ndani ya klabu ya Yanga, ndizo ambazo nataka tuangalie. Je, sajili hizi zinafanana na zile sajili ambazo zipo ndani ya klabu ya Yanga ama hizi zitaongeza kitu zaidi? Kwa hiyo kama Yanga tuliona bora, uende kwa bora mara mbili. Mtu kama Celestin Ecua ni miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli kutoka kwenye ligi ya Ivory Coast, na yeye ndio MVP kule. Inasemekana amemalizana na klabu ya Young Africans na muda wowote huenda akatambulishwa pale, lakini yupo kijana ambaye alipita pia Ulaya, pata vizuri mwamba kweli kweli, na hata kwenye game ya Simba pia alikuwepo, nafikiri Mamadou nafikiri alikuwepo pia, alikuwepo kwenye game ya Simba pia. Lakini pia ukiachana na Doumbia, wapo kina Offen Chikola, vijana wa Kitanzania pia na wao wanataja kumalizana na kikosi cha Yanga. Lakini kwenye upande wa makocha yuko Julien Chevalier, lakini pia yuko Rulani Mokwena ambao hawa wanapigwa upatu sana, na yeye taarifa zinaenda mbali.
Yes.
Mokwena alikuwa wa kwanza kuzungumzwa kwenye klabu ya Yanga na inasemekana alipewa mpaka baadhi ya fedha ili kuja pale Jangwani, lakini baadhi ya viongozi kama vile wameamua kubadilisha gia angani, wanasema huyu Mokwena ni kocha mzuri, lakini kwa project zetu kama vile Julien anaweza kawa mwalimu bora zaidi.
Yeah.
Hawa wachezaji wanaotajwa tajwa ndani ya kikosi cha Yanga, hizi sajili tano ambazo zinatajwa kuwa za moto kweli kweli, akiwemo na Fei Sali Salum Fei Toto. Yani kuna nini hasa ambacho nakiona kuelekea msimu wa mwaka 2025-26 kwa Yanga Afrika?
Tukianza kwa upande wa head coach Rulani Mokwena, CV yake ni ya juu.
Yeah.
Bahati mbaya sana amekwenda Wydad ambayo hawajaimba wimbo mmoja. Kwa hiyo sijui, unajua kocha ambaye kama ameweza kumudu kuifundisha timu kama Mamelodi na kufanikiwa kupiga hatua kubwa, naamini kwamba ni kocha mzuri.
Yeah.
Lakini kingine ni kwamba ana DNA na michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, amefika kwenye hatua kubwa, amechukua AFL.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ni kocha ambaye amedili na wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kuwa ni changamoto kwa Young Africa, lakini kwa Young Africa nadhani wao ndio wanamhitaji zaidi Rulani Mokwena kuliko Mokwena kuhitaji Yanga.
Okay.
Kwa sababu ni kocha mkubwa sana na nafikiri ni kocha wa daraja la klabu kubwa kabisa kama Ahly. Unajua. Kwa hiyo Yanga wanamhitaji zaidi Rulani, lakini Rulani sidhani kama anahitaji zaidi Yanga. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, kama Yanga inamhitaji zaidi Rulani Mokwena, tafsiri yake ni kwamba wanapaswa ku align na mahitaji yake, which means Yanga inabidi wapasuke zaidi, kwa sababu daraja la wachezaji ambao watakuwa na wahitaji, I believe watakuwa ni wachezaji ambao Yanga wanabidi wavunje sana kibubu chao. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo nadhani Yanga ndio watakaoumia zaidi, lakini mwisho wa siku maumivu hayo yanaweza kuwa kuja na matunda mazuri kwa ajili ya kunufaika kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, ambayo kusema ukweli kwa msimu uliopita Yanga walifeli big time kutoka hatua ya makundi tu, yani ilikuwa ni mbaya kwa upande wao.
Yeah. Sana.
Sasa kushinda mechi za namna hiyo unahitaji kuwa na kocha ambaye amejipambanua, which naamini kwa upande wa Rulani Mokwena is a perfect guy kuchukua hiyo nafasi.
Ni kweli.
Kocha kutoka ASEC Chevalier, sio?
Julien Chevalier
Huyu ni kocha ambaye anasifika kwenye kutumia wachezaji ambao ni vijana, anatoa wachezaji ambao ni wa daraja la kawaida, lakini wanakuja kupata nafasi kwenye kikosi chake na wanakuja kuwa wakubwa.
Kushine, yes.
Na Yanga wamenufaika sana na ASEC Mimosas, wachezaji wengi ambao wamekuja kushine kwenye ligi yetu hapa, wakina Pacome hawa.
Yeah.
Unaona Yanga wamenufaika na mradi wa ASEC, na ASEC kocha wao alikuwa ni huyu, na umemtaja Celestin anahusishwa na Young Africans.
Julien Chevalier. Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba kama kocha anakuja anakutana na wachezaji wake, unajua, lakini pia anaweza kuwa na jicho jingine na kuwaletea wachezaji wengine wazuri.
Wachezaji wake, yani product zake anakutana nazo pale. Yeah. Yeah.
Inawezekana kwamba Yanga wakawa wamechukulia kwenye eneo hilo, lakini bado ukimpima kocha huyu kutoka ASEC na Rulani, mimi naona Rulani ni powerful zaidi, lakini in terms ya kutengeneza kitu cha ziada kupitia wachezaji ambao ni vijana, nadhani Chevalier ana nafasi kubwa pia.
Okay.
Kwa hiyo hivyo kwa wachezaji nadhani bado usajili kwa wachezaji unabaki kuwa ni kama kamari.
Okay. Okay.
Faisal tunamfahamu, ingawa mimi taarifa ninazosikia ni kwamba ni mali ya Simba, so bado tusubiri tuone.
Yeah.
Hizi klabu mbili Simba na Yanga sasa zimekuwa kimya sana sasa hivi, wanasajili kwa mkakati mkubwa, wanaviziana.
Yeah.
Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje kwa Yanga, lakini naamini msimu ujao utakuwa ni mgumu na wanapaswa na wenyewe kusajili kwa akili kubwa sana.
Yeah. Bana, ni David Kampista huyo, lakini mimi naitwa Cisco. Nilikwambia mimi ni MC pia. Unaweza ukanicheki ili tuifanye shughuli yako kuwa bora na bomba kweli kweli kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044. Ukipiga namba hiyo ya 0782 055 044 bwana, unaweza ukanialika kwenye shughuli yako tukaifanya na ikawa bomba zaidi. Huduma zangu ni MC, lakini pia na mziki mzuri, bila kusahau huduma ya picha pamoja na video. Lakini nikwambie tu ya kwamba tunaweza kufunga pia TV kwenye ukumbi wako ili tukio lako likawa bora kweli kweli. Lakini kama itoshi, nitakupatia meds ambao watanogesha sherehe yako, na ukitaka gari kwa ajili ya maharusi utapata pia kulingana na budget ambayo tutakubaliana. Sisi bwana tumeamua kila Mtanzania afanye sherehe iliyoko bora alafu kwa gharama nafuu mno. Kampista, kwa kumalizia tu, Young Africans kama watafanikiwa kupata wachezaji ambao wanahusishwa nao na wakifanikiwa kubakisha hao ambao wapo kina Pacome, Unafikiri kuna mtu ambaye anaweza akausogelea ubingwa wa ligi kuu kwa timu za Tanzania msimu ujao?
Yep. Unajua kwa Yanga
Yeah.
ndio silaha ya Yanga nambari moja ni uongozi wao.
Okay.
Tumekuwa tuna mashaka kila season kuhusiana na Yanga pale ambapo inaondokewa na baadhi ya wachezaji, pale ambapo tunaona mabenchi ya ufundi yana unajua wanaondoka baadhi ya makocha. Season iliyopita ambayo tunasema ilikuwa ni ngumu kwa Young Africans, tumeshuhudia aliondoka Miguel Gamondi, akaja Silramovic akaondoka, akaja Miloud Hamdi.
Ndio.
Na sisi tulikuwa tunazungumza pamoja, sometimes tulikuwa tunawapiga sana viongozi wa Yanga, lakini kwa Yanga haikuwa tatizo lao.
Yeah. Okay.
Yanga waliendelea kubaki na timu bora. Yanga wakaendelea kucompete kwenye level ya juu kabisa, hususan kwenye ligi ya nyumbani. Sehemu ambayo walikosea step ni pale ambapo tuliwalaumu kusema ukweli kumuondoa Gamondi kwenye kipindi ambacho walikuwa wanahitaji kuwa naye, tayari alikuwa anaijua michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini bado kwa nyumbani hapa hakukuwa na timu ambayo ingeweza kuisumbua Yanga. Yaani hata hao Simba, unajua Simba msimu mmoja mechi pekee amepoteza dhidi ya Simba na dhidi ya Yanga.
Yeah, ni kweli.
Simba akapoteza mechi mbili na hizo amepoteza dhidi ya Yanga.
Dhidi ya Yanga, yeah.
You understand? Kwa hiyo timu ambayo ilikomaa walau dhidi ya Yanga ni Tabora United na Azam, kipindi ambacho walikuwa wanapitia kipindi cha mpito Young Africans, na ndio kipindi ambacho Yanga walimuondosha Miguel Gamondi. Baada ya hapo hakuna timu iliyopoteza iliyoisumbua Yanga. Baada ya suluhu dhidi ya JKT Tanzania, Yanga kapiga kila ambaye unamfahamu wewe, akiwemo Simba huyo huyo ambaye tunasema ndio walikuwa ni challenge.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ili upime ubora wako lazima ujipime dhidi ya Yanga.
Yeah. Okay.
Timu yoyote ambayo inataka kupima kwa hapa nyumbani, kupima ubora wake lazima kwanza aifunge Yanga.
Wajipime Yanga Afrika, yes.
Sasa kwa sababu Yanga wameseti hiyo standard, na walioseti hiyo standard ni viongozi wakina Engineer Hersi na wakina Arafat Haji. Hawa ni watu ambao wameseti Yanga kuwa kwenye daraja la juu sana.
Okay.
Wao ndio wamekuwa na maamuzi mengi ambayo walio bora. Wao wameisumbua Simba kila kukicha, kwa sababu Simba ndio mshindani wa Yanga. Simba wenyewe amechemka, yani piga huwa garagaza Simba kila akiamka anakutana na Yanga anaogopa na fiata kwa sababu yao. Lakini nimeona Simba juzi kuna kikao cha bodi ya wakurugenzi.
Yeah.
Binafsi nilijaribu kutoa kauli kwamba kuona sio dhambi kumuona mtu kama Evans Aveva, sio dhambi kumuona mtu kama Ismail Aden Rage, uzoefu sio?
Yeah.
Lakini binafsi bado naona kabisa kwamba hawa ni watu ambao wanahitaji kupumzika.
Natakiwa sura mpya.
Yani patikane akili mpya, wakina CPA Isa Masudi wawe wengi kwenye klabu ya Simba.
Zenye energy mpya.
Yani watu ambao wanaweza kukimbizana kila kukicha. Leo unamuona engineer sijui yuko Marekani, kesho utamsikia sijui yuko Spain, Arafat sijui yuko Marekani, sijui yuko. Ni watu ambao wanapata exposure kila siku, wanakuja na maarifa mapya.
Yeah, ni kweli.
So hawa watu kukimbizana nao inahitaji sura mpya zenye fikra mpya, wakaleta akili mpya kwenye bodi na kuumiza akili namna gani ya kuendea msimu.
Yeah.
Kusema ung'ang'anie sura zile zile, mi naamini hawezi kuja na majibu mapya.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi naona Yanga wanaweza kuendelea kukimbiza msimu ujao iwapo Simba hawataruhusu akili mpya. Sio? Yaani Simba wataendelea kustruggle kama wataendelea kubaki na mawazo yale yale kupitia watu wale wale, labda watu wale wale waje na akili nyingine ambayo itaweza kuwasaidia kusumbua wale vijana ambao wako pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kusema ukweli, wale hawajachoka, wako fresh.
Okay.
Kwa hiyo kama wataendelea kuwepo Engineer Hersi pamoja na Arafat pamoja na kamati ya utendaji wa kina Alex Ngaa yao, kusema ukweli bado naona kwamba wao ndio favorite kuelekea msimu ujao, kwa sababu wale ndio wana picha kubwa ya Yanga wanayoitaka, na kweli wanafanya sajili ambazo kweli wanakosea, lakini ni watu ambao wanapatia zaidi kuliko kukosea.
Ndio. Yeah. Yeah. Okay.
Simba wanakosea zaidi kuliko kupatia, ndio tatizo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo japokuwa na wao mwanzoni walistruggle kwa kina Hersi na wenzake, lakini mwisho wa siku tazama, baada ya kujipata, sio watu ambao wanakosea sana kuliko kupatia, na yote kwa sababu wanaruhusu mawazo mapya ambayo yanakuwa na tija.
Yeah, ni kweli.
So kwa Simba, je, watakuwa wamesahihisha makosa yao ambao asilimia kubwa kwa usajili zao nyingi zimekuwa zikiwa ni wastani wastani hapo. Kwenye benchi la ufundi walipatia Simba, lakini bado kwenye score, kwenye wachezaji unaona ukianza kulinganisha mmoja mmoja
Yeah.
wameimprove.
Yes.
Lakini sasa wakati una improve, wakati wewe unajenga, mwenzako akiwa anafanya finishing, Yaani wewe si unajenga?
Yeah.
Haya, mwenzako yeye yuko kwenye finishing.
Kwenye finishing.
Wewe unaendelea kujenga. Mwenzako aliye kwenye finishing tafsiri yake anakaribia zaidi kuhamia kwenye nyumba yake.
Yeah.
Sasa haipaswi kuwa kila msimu unajenga, of course.
Wakati anahamia, wewe ndo unaanza finishing.
You have to make sure kwamba wewe unakaribia kwenye daraja ambalo yule alipo. Kwa hiyo kwa Simba ndicho wanapaswa kufanya. Bado naona Yanga kwenye orodha yangu nawaweka juu. Wakati Simba nawapa nafasi ya pili yao.
Okay.
Yeah.
Bwana Kampista, mimi nikushukuru sana bro. Shukrani sana.
Salute. Big time.
Asante sana kwa muda wako.
Big time.
Mimi sina la ziada. Wakati mwingine tena bwana, fungua milango ili tupate muda mzuri wa kukaa hivi tupige story kwa ajili ya wanamichezo, kwa sababu wana miss pia vitu kutoka kwako mzee wangu.
All right. Big time, Pamoja.
Bwana, asante sana. Bwana, ni Kampista huyo kutoka Clouds FM. Tulikuwa na wakati mzuri na yeye, tumezungumza mawili matatu hapa, umepata kuyasikia na kuelewa vizuri. Mimi naitwa Cisco, niseme tu sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko Uncle Zumo, amefanya kitu kizuri kweli kweli. Waila lika masalam.